Msikilizaji mpendwa, ninakukaribisha kwenye emission yetu ama kwenye mission yetu pole ya ama mission yetu na emission yetu. Karibu kwenye emission yetu ama mission yetu, na ni emission yetu ambao tunasema ukweli wa wakati, kipindi chetu cha ukweli wa wakati. Nakukaribisha kwenye emission yetu La Verite de l'Heure. Karibu sana na Mungu atakuwa amekubariki. Mungu wa manabii, Mungu wa nabii aliye hai Kacou Philippe. Basi kama jinsi unavyoona kwenye somo hapo, somo ya leo na mafundisho ya leo itakuwa kwenye Swahili. Somo ya leo tunaitoa katika Mathayo. Tasoma katika kitabu cha Mathayo. Tasoma Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 16 mstari wa 18. Hapo ndipo somo yetu iko ya leo, na kichwa cha neno ni kusema ya kwamba milango ya kuzimu ni hipi na kanisa ama kusanyiko la Yesu Kristo leo ni gani? Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Nami pia nakuambia ya kuwa wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kusanyiko langu, na milango ya kuzimu haitalishinda. Amen. Karibu sana kwenye kipindi chetu. Hapo tumesoma Mathayo 16:18. Na kabla twende kwenye somo la leo, nitatamani kukukumbusha ya kuwa hapo jana kulikuwa somo ambao tulizungumza kuhusu namna gani Mungu anaokoa. Mungu anaokoa watu wake tu kupitia nabii mjumbe aliye hai. Maana nabii mjumbe wa wakati, yeye ndiye ufunua mapenzi ya Mungu kwa wakati wake, yaani kwa wakati ambao nabii mjumbe huyo anaishi. Basi nikasema ya kwamba hapa ulimwenguni hakutakuwa kusanyiko la Mungu ama kanisa la Mungu. Mungu hatakuwa hapa duniani na hakutakuwa ubatizo na hakutakuwa uokovu wakati wowote ikiwa tu hakuna nabii mjumbe aliye hai. Kumbe ni nabii mjumbe aliye hai, yeye ndiye huleta ubatizo, yeye ndiye huzirisha mapenzi ya Mungu kwa wakati wake hapa duniani. Yeye ndiye hufanya kusanyiko ama kanisa la Mungu lipatikane hapa duniani. Yeye ndiye mtengenezaji wa sheria ama neno la Mungu hapa duniani. Kumbe kama hapa duniani hakuna nabii mjumbe aliye hai, hakuna Mungu hapa duniani. Na labda jambo hiyo itakustua sana. Ikiwa duniani hakuna nabii mjumbe aliye hai, hakuna Mungu hapa duniani. Kwa sababu Mungu hawezi kuwa Mungu pasipokuwa na nabii mjumbe aliye hai. Na siku ya leo, kila siku ninakuambia ya kwamba nabii mjumbe aliye hai kwenye duniani leo ni nabii Kacou Philippe, nabii mjumbe. Na watu wengi sana wanakataa mafundisho ya nabii Kacou Philippe, sio kusema ya kwamba amejisikilia mwenyewe. Mpendwa, peke yako jisikilie, soma yale ambao nabii Kacou Philippe anafundisha. Ni haki yako kujua yale ambao nabii mjumbe wakati wako anasema. Sasa wewe unapokosa kujua yale ambao nabii mjumbe Kacou Philippe anasema, siku ya hukumu, siku ambao Mungu ataanza kuhukumu siri za mioyo ya wanadamu wenye waliishi kwenye wakati huu, wenye waliishi kwenye kizazi hiki, Mungu hana njia mbili ya kutumia kwa kukuhukumu. Mungu ako na njia moja tu, na njia hiyo ambao Mungu atatumia ni atakuhukumu kupitia ujumbe ama injili ambao nabii Kacou Philippe amehubiri kwa hii wakati wetu.
Kumbuka, hautahukumiwa kwa injili ya Musa, hautahukumiwa kwa injili ya Noa, hautahukumiwa kwa injili ya Eliya. Na wacha nikuambie kabla tuingie kwenye somo letu. Nabii Kacou Philippe amesema hivi kwenye Kaku sura ya 2 mstari wa 11. Anasema ya kwamba siku ambao Noa alikuwa akihubiri hapa ulimwenguni, hakuna mtu aliyeokoka isipokuwa tu kwa njia ya ujumbe ya Noa. Inamaanisha ungalisema umeokoka na umekataa kumwamini Noa na ujumbe wake, usingeokoka. Mpendwa, tunazungumza juu ya mambo ya ufalme wa mbinguni. Watu wengi sana ninashangaa nao, wanasema ya kwamba yeye hataamini tu kwa sababu pasta yake hajaamini. Hapana ndugu, wokovu ni jambo la mtu binafsi, ni jambo la kibinafsi, sio jambo la kusema pasta hivi. Hapana. Siku ya hukumu pasta wako hatasimama pa nafasi yako. Mimi Hamisi sitasimama pa nafasi ya mke wangu siku ya hukumu. Mtoto wangu hatasimama pa nafasi yangu. So kila mmoja atasimama pa nafasi yake yeye mwenyewe. Kumbe usizubaishwe na yule mwenye anajiita pasta wako. Usizubaishwe na yule mwenye anajiita mwinjilisti, mwenye anajiita mtume, mwalimu, mwenye anajiita nabii wa kanisa. Ni upotovu mtupu. Hana neno ya kupeleka mbinguni, hana neno ya kupea uzima wa milele. Hata akikufundisha Biblia yote nzima, lakini ujue ya kwamba hautapata uzima wa milele kupitia Biblia. Mungu hajawahi pea watu uzima wa milele kupitia Biblia. Na kama hajawahi pea watu uzima wa milele kupitia Biblia, sio siku ya leo ndio atapea watu uzima wa milele kupitia Biblia. Soma historia ya wokovu, soma historia ya kanisa, soma historia ya Mungu. Si Mungu hajaanza kuokoa huku kwa mataifa. Kuna mahali kwenye Mungu alianza kuokoa, na hiyo mahali inaitwa Israeli. Na ikiwa Israeli Mungu hajaokoa kupitia Biblia takatifu, ikiwa Israeli Mungu hajaokoa kupitia kanda takatifu, ikiwa Israeli Mungu hajaokoa kupitia chuo takatifu, kumbe sio huku kwa mataifa ndipo kwenye Mungu atakuja kujifunza kuokoa kupitia Biblia. Hapana. Mungu haeze kuja kufanya jambo ambalo hajawahi fanya Israeli. Jambo lote alifanya Israeli, akitaka kulifanya leo kwa mataifa, atalifanya hivyo hivyo tu jinsi alivyolifanya huko Israeli. Hapo ndipo kwenye watu wengi hawajiswali. Hapo ndipo ndio watu wengi hawaelewi. Mungu aziakiwi, na Mungu hakati kauli na mtu yeyote. Dieu est souverain. Mungu anaishi katika matakwa yake yeye mwenyewe. Na jinsi alipanga njia moja ya kuokoa wanadamu kuanzia kabla misingi ya ulimwengu kuwekwa, Mungu alitengeneza njia, alichora njia ya kuokoa wanadamu, ya kukuokoa wewe na kuniokoa mimi, ya kuokoa Kacou Philippe, ya kuokoa Musa, watu wote kuokoka. Njia hiyo tu ni kwa njia ya nabii mjumbe aliye hai. Na hakuna nabii mjumbe mwenye atashawishi Mungu apate kubadilisha njia hiyo ambao yeye Mungu mwenyewe alipanga kwa ajili ya kuokoa wanadamu. Kwa sababu kabla Yesu Kristo akufe msalabani, amwange damu yake, kabla Mungu katika mwili amwange damu yake msalabani, alikuwa anaokoa tu watu. Hiyo ndio swali ya ujiulizi. Alikuwa anaokoa watu kwenye Agano la Kale. Kwa sababu sijue kama utaniambia Agano la Kale wakina Musa hawakuokolewa, lakini kuna njia moja tu Mungu alitumia kwa kuokoa. Wakina Kaleba waliokoka, lakini ilikuwa ni njia gani? Mungu huokoa tu kupitia nabii mjumbe aliye hai. Na kizazi chenye Mungu anapenda ni lazima Mungu awatumie nabii mjumbe aliye hai. Watu wengine wanaona ni kama tumekuwa wakichaa, wengine wanaona ni kama tunaabudu nabii Kacou Philippe. Hapana.
Kacou Philippe hajakufa msalabani kwa ajili yako. Kacou Philippe hajakufa kwa ajili yangu. Lakini jua ya kuwa Kacou Philippe ndiye nabii mjumbe wa wakati wako, ndiye mwakilishi siku ya leo ya Mungu hapa duniani, ndiyo msemaji wa Mungu hapa duniani siku ya leo. Upende usipopenda, ni hivyo, kwa sababu Mungu ni roho. Kila siku napenda kurudilia hii. Watu wengi wanafikiria Mungu ni mti. Mungu sio mtu, Mungu sio mti, Mungu sio jiwe, Mungu sio Mungu yeye ni roho. Na kama Mungu ni roho, ili azungumze na watu wenye mwili kama wewe na mimi, kuna njia, na njia hiyo ndiyo hii niko na kufundisha, ambao nabii Kacou Philippe amefunua. Na kama Kacou Philippe amefunua, ni kwa manufaa yako wewe na mimi ambao tunaishi kwenye kizazi hiki. Sasa ninakuomba ndugu mpendwa, jua ya kwamba nje ya nabii mjumbe aliye hai haujaokoka. Nje ya nabii mjumbe aliye hai haujabatizwa. Nje ya nabii mjumbe aliye hai hakuna kanisa. Hiyo yenyewe unataka kuwayo sio kanisa. Hakuna neno yenye umesikia. Wacha twende kwa mada yetu ya siku ya leo. Mathayo 16:18. Basi na swali ni kusema ya kwamba milango ya kuzimu ni hipi ambayo Yesu amezungumzia hapo? Hii milango za kuzimu zenye Yesu amezungumzia ni gani? Na kusanyiko lake ama kanisa lake yeye Yesu hajasema makanisa, amesema kanisa lake ni gani? Na labda utastuka, lakini wacha nikupee ufunuo ambao nabii Kacou Philippe amefunuliwa na Yesu Kristo aliyezungumza neno hilo katika hali ya mwili. Milango ya kuzimu leo, milango ya kuzimu ambayo Yesu alizungumzia hapo sio choo jinsi wa Freemason wanatuambia ya kwamba ukitaka kwenda kuzimu unaweza pitia kwa choo. Choo ni mlango moja ya kuzimu. Hapana. Kuna ufunuo wa wakati wetu. Wengine wanasema ni bahari, unaweza pitia kwa bahari. Hapana. Milango ya kukupeleka wewe kuzimu, milango ya kukupeleka wewe jehanamu, sio choo, sio bahari, sio leki, lakini ni hizo makanisa ama madhehebu zenye wewe umeng'ang'ana kuwa huko. Katoliki ni mlango wa kuzimu. Ona bilioni ya watu Katoliki inapeleka kuzimu bila kujua. Katoliki ni mlango moja ya kuzimu. Ikiwa wewe uko ndani ya dini ya Katoliki, na ujue Mungu aokoe watu kupitia dini. Mungu aokoe watu kupitia madhehebu? Hapana. Mungu aokoe watu kupitia kanisa ambao unasema mimi ni Mkatoliki ndio kanisa langu? Hapana. Mungu hana kanisa mbili kwa dunia kwa wakati moja. Jinsi tu hakuna manabii wajumbe wawili kwa wakati moja, vivyo hivyo Mungu hana kanisa mbili kwa wakati moja hapa duniani. Sasa nyinyi mumekuwa na makanisa nyingi. Oh, mimi ni Mkatoliki. Oh, mimi ni Muselpa. Mimi ni Mupisie. Mimi ni Muneno. Mimi ni nani? Mimi ni wa Grace Communion. Mimi ni wa World Wide Church of God. Oh, mimi ni wa Mbatisti. Mimi ni Mupentecostal. Mimi ni Muapostolic. Mimi wa majina makanisa inakuwa bilioni na bilioni. Hizo makanisa hizo ndizo milango za kupeleka kuzimu. Nimekuambia Katoliki ni mlango wa kuzimu, mlango wa kupeleka watu kuzimu Katoliki. PCA ni mlango wa kupeleka watu kuzimu. Pentecostal ni mlango ya kupeleka watu kuzimu. Yesu alipozungumza alizungumza kwa fumbo. Amesema na milango ya kuzimu halitalishinda kanisa lake. Milango ya kuzimu ni hizo madhehebu kwenye umekwama huko. Umebaki huko kwa sababu wamekupea cheo fulani. Umebaki huko kwa sababu wamekupea kazi fulani.
Umebaki huko kwa sababu wanasomesha watoto wako, lakini wacha nikuambie, pamoja na kubaki huko kwa ajili ya faida fulani, ninakuambia utajipata siku ya mwisho huko jehanamu, kwa sababu ulibaki kwenye mlango ya kukupeleka jehanamu. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Milango ya kuzimu. Milango ya kuzimu ni hizi madhehebu zote, ni hizi makanisa zote nje ya ujumbe wa nabii Kacou Philippe. Kacou Philippe ndiye mwakilishi wa Kristo hapa duniani siku ya leo. Kumbe na kanisa la Kristo ni hipi? Kusanyiko la Kristo ni hipi ambalo amesema ya kwamba milango ya kuzimu halitalishinda? Kusanyiko la Kristo ni mtu yeyote mwenye amekuwa ndani ya ujumbe wa wakati wake. Mtu yeyote ameamini nabii mjumbe wa wakati na ujumbe wake. Maana ujumbe wa wakati ndio inakusanyisha watoto wote wa Mungu na wanafanya kanisa la Mungu. Hapana dhehebu, hapana makanisa. Mungu hana makanisa hapa duniani. Mungu iko na kanisa moja, kwa sababu ako na nabii mjumbe mmoja na pia ako na kanisa moja. Mwenye ameamini ujumbe wa wakati wake, inamaanisha wakati nabii mjumbe ameishi, wakati yuko hai na umemwamini na ujumbe yote amehubiri, wewe ndiye kanisa la Kristo. Na kanisa la Kristo ambalo linadhihirishwa kupitia nabii mjumbe wa wakati, hata milango ya kuzimu haipaswi kuishinda. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wamejengwa kwenye neno la ufunuo wakati wao. Katoliki haijengwa kwenye neno la ufunuo wakati. Ndiyo maana ni dhehebu na ni mlango wa kupeleka watu jehanamu. Selpa haijengwa kwenye neno la ufunuo wakati. Ndiyo maana ni dhehebu ninapeleka watu jehanamu. Pentecostal haijengwi kwenye neno la ufunuo wakati. Ndiyo maana ni dhehebu ninakupeleka jehanamu. Hiyo ndiyo Yesu alimaanisha milango ya jehanamu, milango ya kuzimu. Na wewe unafikiri ya kwamba unaenda ndani ya kanisa, toka huko. Huko kwenye huko ni kwa mochari. Huko kwenye huko ni kwa mochari. Watu wanataka kuhubiriwa jinsi wanataka. Watu wanataka kuhubiriwa jinsi wanataka. Hapana. Hii ndio ufunuo ya wakati wako. Hata siku ya Noa, watu walitaka Noa awahubirie jinsi wanataka. Walitaka Noa afundishe sawa na amu yao. Mungu hayuko hivyo. Kwa siku yetu Mungu ametuma Mathayo 25:6 ambao ni Kacou Philippe. Jinsi tu siku ya Yohana ungemuuliza wewe ni nabii, Yohana asingekwambia ni nabii. Lakini mtoto wa Mungu ndio alitambua ya kwamba Yohana ni nabii. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yohana alisema mimi tu ni sauti ya mtu iliyao nyikani. Na Kacou Philippe leo anasema yeye ni sauti ya Mathayo 25:6. Na ndiyo maana tumepata siri ya kujua milango za kuzimu ni hizi makanisa zote. Na nimekuambia Kimbangusi, nyinyi ni milango ya kuzimu. Nyinyi ni milango ya kuzimu. Wakimbangiste wote ni milango ya kuzimu. Wote ambao wanafata mafundisho ya huyu Marcelo Tunasi, hilo ambao munaona ni hekalu wamejenga, munaona ni kanisa, hiyo ni mulango ya kupeleka jehanamu. Beteli ya Kinshasa ni mulango ya kupeleka jehanamu, mahali kwenye Moise Mbiye anahubiri. Hizo madhehebu zote zinakupeleka septieme communauté, inakupeleka jehanamu. Wewe unafikiria ya kwamba unasikia basi Mungu iko na mambo ya makomunote.
Mungu hana mambo ya makominote. Mungu anatuma neno na neno likuokoe, neno likuponye, neno likufungue. Eti Synagogue of All Nations ya TB Joshua, hiyo ni mulango ya kuzimu. Ona watu, maelfu ya watu wanaenda kuzimu kupitia hiyo mulango. Wewe unafikiria mko na kanisa. Kanisa ni moja ya Kristo hapa duniani. Na watu wengi wanaposoma Waefeso 4 sijui kama wanaelewa. Katika Waefeso 4:13 Biblia inasema ya kwamba alipofanya wamoja kuwa mitume, wengine manabii na kadhalika. Ni nani amewafanya? Wamoja wawe mitume, wengine manabii, wengine wao wainjilisti, na wengine walimu, wengine wao wachungaji, wengine wao wahubiri. Ni nani amewafanya vile? Ni nabii mjumbe wa wakati. Na huyu nabii mjumbe wa wakati amewafanya hivyo ili watunze imani na kukuza imani ya watakatifu ili wapate kumjua Kristo. Na wanapomjua Kristo, ili kuwe umoja wa imani. Umoja wa imani haipatikane kwa hizi madhehebu. Umoja wa imani inapatikana tu kwenye nabii mjumbe wa wakati. Maana yeye ndiye atafanya ulimwengu yote iwe na imani moja. Kwa sababu ni kanisa moja, kanisa lenye limejengwa kwenye neno la ufunuo, le roc de la revelation, the rock of revelation. Ndiyo kanisa inajengwa hapo, kanisa ya Kristo. Hapana, yeye unasikia mtu anasema niliota ndoto. Nilipoota ndoto Mungu akaniambia niweke madhabahu. Ukaweka madhabahu, nikaweka dhehebu. Achana. Hiyo ni udanganyifu mtupu. Ni udanganyifu mtupu. Toka huko, shetani anakunasa bure kwenye mtego hiyo. Kimbia, ibilisi ni mbaya sana. Jehanamu iko. Wacha nikuambia jinsi nabii Kacou Philippe amefunua kwa ajili ya mbingu. Alipopelekwa kwenye maono mnamo mwaka wa 1993, Mungu akamuonesha jinsi mbingu kuko. Pande moja akapata huko kuna makanisa, kwa sababu wakati huo alikuwa bado hajaanza kuhubiri. Alipata kwa wenye walikuwa wamekufa, kuna mdada mwenye alijua alikuwa mshiriki wa Wamethodist, alikuwa muimbaji, akamupata huko, akampata kwenye geti la Wamethodist. Wameandika Wamethodist, inamaanisha wote wenye baada ya kufa ya John Wesley walibaki na hiyo mafundisho ya John Wesley, wakaifanyizia kanisa, wakaifanyizia dini. Ndio leo unaona kuna Wamethodist. Sasa wote wenye walibaki kwa hiyo imani, hakikufa saa hii, wenye walibaki kwenye mafundisho ya John Wesley, hakikufa saa hizi, ataenda kwenye mlango huo. Sasa nabii alipoona huyo dada hapo, na kwa mlango akaona wameandika Wamethodist, akaenda pande ingine, anaona hapa ni Mkatoliki. Inamaanisha hapa duniani Mkatoliki akikufa anaenda huko kwenye mlango hiyo. Mubranamisti akikufa saa hii ataenda hapo, kuna geti inaandikwa Wabranamisti. Sasa baadaye nabii akaangalia pande ingine, akaona mji huko wenye kumetameta, na akauliza, na wao wenye wako huko ni wanani? Wakamwambia, swali hiyo ni hapa, unastahili kuuliza hayo. Na ikiwa unastahili kuuliza swali hiyo hapa, sio huko. Baadaye akaoneshwa, akaambiwa na akaoneshwa ya kwamba huko kuna mageti pia, lakini kila kwenye geti kumeandikwa jina ya nabii kuanzia na Adamu mpaka yeye Kacou Philippe. Geti moja wameandika Adamu, geti ingine wanaandika Enoch, Geti ingine wanaandika Nuhu. Ni majina. Pande hii kuna majina ya makanisa, pande hii kuna majina ya wanabii. Nataka unisikilize vizuri. Hii ni ufunuo ambao haujui. Wewe unaenda kanisa tu, mchungaji wako hana hii ufunuo. Hii ufunuo haitoke kwangu, ni ya nabii Kacou Philippe. Kacou Philippe ndio amefunuliwa hivi na Mungu. Pande moja kuna majina ya makanisa. Hapa ni Wakatoliki, hapa ni Wamethodisti, hapa ni Masepak, hapa hivi ni Waviensevois, hapa hivi ni wa PCA, hapa hivi ni Wabaptisti. Lakini pande hii ingine akapata hapa kwa geti hii wanaandika Adamu, hapa wanaandika Enoch, hapa wanaandika Noa, hapa wanaandika Branham, hapa wanaandika Kacou Philippe. Sasa kwa geti ya Kacou Philippe hapakuwa na mtu ndani, kwa sababu Kacou Philippe alikuwa bado hajaanza kuhubiri. Inamaanisha hakuwa hata na mtu yeyote. Ndiposa nabii Kacou Philippe anakuja kutufundisha na kusema ya kwamba hakika wokovu ni kumwamini nabii mjumbe wa wakati wako, kwa sababu aliuliza, je, na hawa watahukumiwa? Akasema ndio, akamwambia ndio. Jinsi hivyo hivyo nabii Branham alipopelekwa nyuma ya kateni akauliza, je, na hawa Paulo atahukumiwa na watu wake? Wakamwambia ndio, hukumu yao itakuwa ni Mungu atachukua injili enye aliwakabidhi kwa wakati wao na kuipima, kuangalia jinsi alihubiri. Sasa huyu nabii mjumbe ikiwa amehubiri injili yenye Mungu alimkabidhi, injili ambayo Yesu Kristo alimkabidhi kwa siku zake alipokuwa hapa duniani akiwa hai, akihubiri hivyo hivyo, ndiposa yeye ataingia kwenye uzima wa milele, kwenye ufalme wa mbinguni. Na yeye akiingia, inamaanisha wote waliomwamini hapa duniani na walikufa wamemwamini na kuamini mafundisho yake, nao watakuwa wameingia pamoja. Ndiposa bibi harusi yeye hatapita kwenye hukumu. Sasa watu wa makanisa ndio watapita kwenye hukumu. Watahukumiwa kwa sababu walichukua mafundisho ya nabii fulani aliyekufa wakajengea hapo dini. Lakini watu wa pande hii wao walikuwa ni wafuasi wa nabii mjumbe aliyekuwa hai kwa wakati wao waliokuwa wakiishi duniani. Sijue wewe uko wapi. Milango ya kuzimu ndiyo hizi makanisa. Katoliki ni mlango ya kuzimu. Je, unataka kwenda jehanamu? Grace Communion ni mlango ya kwenda jehanamu. Pastor wako yuko anakupeleka jehanamu kupitia hiyo kanisa yake. Moria ni mlango ya kupeleka watu jehanamu. Ebenezer Temple ni mlango ya kupeleka watu jehanamu. Na ninajua wakati utasikia hivi utasikia na kuuma. Ndio ukweli wa wakati wetu. Yesu ndio amesema. Anasema na milango ya kuzimu. Wewe unafikiria ni mlango gani? Hii ni mambo ya kiroho. Yesu anazungumza juu ya makanisa, madhehebu. Hizo ndio milango ya kuzimu. Na hizo milango ya kuzimu haliwezi kushinda kanisa, haziwezi kushinda kanisa la Kristo. Na nimesema kanisa la Yesu Kristo duniani ni kanisa lenye limejengwa kwa neno la ufunuo, na hilo kanisa ndio liko na umoja ya imani, kwa sababu limejengwa kwenye neno la ufunuo wakati wao, enye nabii mjumbe amekuja na kufunua. Nabii mjumbe mwenye yuko hai, na yule nabii leo ni Kacou Philippe. Katika kitabu ya Kacou sura yake ya 2 mstari wa 11, Kacou Philippe amesema ya kwamba duniani wakati wote Mungu ameona hapa duniani hakuna ukweli wa neno lake tena. Mungu anafanya nini? Mungu anatuma nabii mjumbe na ujumbe. Na ukweli wa Mungu inapatikana tu ni kwa ujumbe wa huyo nabii aliyekuwa hai. Na huyu nabii mjumbe anapoanza kuhubiri, Watoto wote wa Mungu watatoka kwenye madhehebu hizo, wachaguliwa wote, hata kama alikuwa kwa Katoliki, hata kama alikuwa kwa Vienzevoix, hata kama alikuwa kwa Pentecostal, hata kama alikuwa kwa Jesus Teaching Ministry, hata kama alikuwa wapi, wote watatoka na kuja kusanyika kwenye neno lenye limefunuliwa la wakati wao. Ndiyo maana sisi hatuna kanisa, hatuna jina la kanisa kusema oh, kanisa yangu ni kanisa fulani. Sisi tumeamini ujumbe wakati wetu na mjumbe wakati wetu mwenye yuko hai, na ndio maana hakuna magawanyiko. Hata tukigombana namna gani, hata kukiwa shida namna gani, tutabaki mmoja, kwa sababu yule mwenye Mungu alituma akuje mwakilisha hapa yuko hai. Kutakuwa umoja wa imani na tutakuwa sote na lugha moja. Hakuna matengano kwenye kanisa la Kristo. Lakini leo waporo wanapiga wa Selpa, Selpa inapiga CEPAC, CEPAC inapiga Pentekoste, Pentekoste inapiga Nouvelle Jerusalem, Nouvelle Jerusalem inapiga Vienzevoix, Vienzevoix inapiga Wakimbangu, Wakimbangu wanapiga Nzambe Malamu, Nzambe Malamu inapiga CEPAC na kadhalika, PCA, SDA na kadhalika. Mutaenda wapi? Je, kuko mbingu ya Wasepake? Je, kuko mbingu ya SDA? Je, kuko mbingu ya PCA? Je, unaona kuna mbingu ya Katoliki? Mbingu ni ya Kristo pamoja na manabii wake na wote wenye waliamini manabii wake wakati walipokuwa hai hapa duniani. Wengine wote watenda jehanamu. Milango ya kuzimu ni hizi makanisa zote. Hizi makanisa zenye unaenda kuona ni milango ya kuzimu. Kusanyika kwenye kanisa la Yesu Kristo ambao milango hizi za kuzimu haliwezi kushinda. Makanisa lenye linasajiliwa na Cesar na Kaisari. Makanisa zenye zinatawaliwa na Kaisari, hizo sio makanisa za Kristo. Kristo yuko na kanisa yake moyo ulimwenguni. Ukienda Amerika utapata kanisa la Kristo liko hapo. Ndiyo maana kuko umoja wa imani. Mkristo wa Amerika na Mkristo wa hapa Kenya na Mkristo wa Kongo na Mkristo wa Tanzania ni Mkristo, maana anakiri imani moja, ubatizo mmoja. Hizi milango ya kuzimu hazina ubatizo moja. Hizi milango ya kuzimu hazina imani moja. Lakini juu ya kupiga kanisa la Kristo wote huwa wanaungana, hata kama mafundisho yao ni tofauti, hata kama imani zao ni tofauti, lakini juu ya kupiga kanisa la Kristo ambao kusanyiko la Kristo lenye limejengwa juu ya neno la ufunuo wakati wao kupitia nabii mjumbe wa wakati ambao leo ninakwambia ni Kacou Philippe, juu ya kupiga waamini wote wa Kacou Philippe, juu ya kupiga nabii mjumbe Kacou Philippe, hawa vyura vyote kulingana na Ufunuo 16:13, hizo zote ni vyura. Hao mavyura wote wanategemea manabii waliokufa. Nabii aliyekufa atakuokoa je wewe mwenye uko hai? Paulo alikuwa nabii na kuna watu waliokuwa hai siku yake walimwamini na wale ndio waliokolewa. Branham amekufa leo na bado wewe unategemea kuokolewa kwa ujumbe ya Branham. Nani alikudanganya? Na Branham ye mwenyewe amehubiri, amesema ya kuwa hataki kuwa kizuio kwa kizazi kipya, kwa kizazi kingine kile kitakuja nyuma yake. Yeye kwa kuhukumiwa mbele ya kiti cha hukumu atasimama yeye na wanaume na wanawake wale alioishi pamoja na wao. Nikikuuliza wewe Mbranamisti leo, je, wewe umeishi pamoja na Branham? Na ukisema Branham hajakufa, kumbe Musa hajakufa. Kumbe injili ya Musa ilipata kutuokoa, ingetosha. Lakini Mungu aokoe hivyo. Mwenye injili akikufa, yani nabii mjumbe akifa, injili yake haina tena uzima wa milele. Inabidi Mungu ainue mtu mwingine. Na anapoinua nabii mjumbe mwingine, ni injili ya huyu nabii mjumbe mwenye yuko hai inapeana uzima wa milele. Yesu hana njia mbili ya kukuokoa. Hii ni siri. Toka kwenye milango hizo ya kupeleka jehanamu. Njoo kwenye neno la wakati wako. Tambua siku ambao Kristo ametembea ulimwenguni. Leo Kristo yuko huko Afrika kwa mtu mweusi ambao Kacou Philippe. Ndio mara ya kwanza Mungu amejifunua kwenye vazi leusi.
Ametumia mjumbe mweusi. Ukiwa Muamerika, ukiwa Muaustralia, ukiwa mtu wa Europe, ukiwa mtu wa Asia, ukiwa mtu wa Afrika, jua Kacou Philippe ni nabii wako. Na nje ya Kacou Philippe haujaokoka. Nje ya Kacou Philippe hakuna wokovu. Nje ya Kacou Philippe haujabatizwa. Nje ya Kacou Philippe hakuna injili yenyewe unasikia. Unadanganywa bure. Wanaenda wanakurushia hiyo mafuta eti anointing oil, l'huile d'onction. Ni uongo mtupu. Hakuna kitu kama hiyo, ni uongo. Wanafanya hivyo, wanakuroga, wanakuongezea mapepo. Pepo itakufungua namna gani? Pepo haiwezi kufungua. Kuja kwenye neno la wakati, Mathayo 25:6 ni Kacou Philippe. Ufunuo 12:14 ni Kacou Philippe. Danieli 12:8-10 ni Kacou Philippe, na maandiko ingine mingi sana. Kacou Philippe ndio nabii mmoja wa kweli mwenye yuko hai leo, nabii mjumbe. Unataka kumjua Noa wa siku wako, inabidi tu utambue Kacou Philippe ndio Noa wa siku yako. Watu wengi wanatamani sana, wanajua ya kwamba tuko kwenye siku za Noa, lakini Noa yuko wapi? Wakati Noa alikuwa akihubiri, usingeokoka nje ya ujumbe ya Noa. Siku Eliya alihubiri, usingeokoka nje ya ujumbe ya Eliya. Na siku ya leo Kacou Philippe ako anahubiri, hauwezi okoka kwa ujumbe ingine isipokuwa tu ya Kacou Philippe. Mungu wa Kacou Philippe akubariki sana. Mungu wa Kacou Philippe akufungue macho upate kuelewa mpango wa ukombozi wa Mungu. Mungu anaokoa namna gani? Ni hiyo ndiyo jambo upate kujua. Milango ya kuzimu ni hizi makanisa, ni hizi madhehebu. Toka huko ili siku moja upate kuwa paradiso pamoja na Kristo, ambao ni Roho, ambao ni Mungu, ambao hautaona, ili tu upate kuwa pamoja naye. Umtambue huyu Mungu Roho kupitia mwanadamu ambao anafanana na wewe, mwenye ananena lugha kama yako, mwenye yuko na rangi kama yako, na huyo mtu leo anaitwa Kacou Philippe. Mungu akusaidie sana. Nambari yetu ya kuwasiliana ni 0718530812 ama 0718 5308 12 ama plus 254 7 18 53 08 12. Hiyo nambari yetu ya WhatsApp. Pia nambari yetu ya kuwasiliana direct ni 07 42 71 27 8 ama plus 254 7 42 71 27 80. Hiyo namba ya appel direct. Mungu wa Kacou Philippe akubariki, Mungu wa Branham akubariki, Mungu wa Eliya akubariki, Mungu wa nabii mmoja wa kweli anayeishi leo Kacou Philippe hakutende mema, na upate kujua ya kwamba Kacou Philippe ndiyo mjumbe wa wakati wetu. Asante sana na Mungu hakutende mema. Nakutakia usiku mwema. Nakutakia Mungu wa Kacou apate kukuponya mahali pote kwenye uko. Sio lazima wakuwekee mkono. Amini tu ujumbe wa wakati wako. Ufungulivu ni kuamini tu neno lote lenye Kacou Philippe amehubiri. Uponyaji inatokana tu kwa yale yote Kacou Philippe amesema. Kila kitu chenye unataka utaipata kwa Kacou Philippe, na maanisha kwa ujumbe wa Kacou Philippe, maana ndio nabii mmoja wa kweli mwenye uko hai. TB Joshua anakudanganya, David Horo anakudanganya, Ng'ang'a anakudanganya, Moise Mbiye anakudanganya, Baruti Kasongo anakudanganya, na wale wengine wote wakina Benny Hinn wanakudanganya, wa TD Jakes wanasema uongo. Nabii mmoja mwenye yuko na mandate siku ya leo ya kukufanya wewe kuwe mchungaji, uwe mhubiri, wewe uwe Mkristo siku ya leo ni nabii mmoja Kacou Philippe. Usiku mwema, acha Kristo ambao Kacou Philippe anadhihirisha siku ya leo hakutende mema. Ninakuombea amani na salama. Kesho wewe tafuta mahali kwenye kuna ujumbe wa wakati. Hapana kwenda tena kwenye milango ya kuzimu ambao ni hizo makanisa. Ukienda huko baada ya kusikia ujumbe hii, inamaanisha hauna mbegu ya Mungu. Na wacha nikulage na neno hii. Watu wengi sana wanasema wako na Roho Mtakatifu. Hatutakataa, lakini mtihani mmoja ya kutambua mtu yuko na Roho Mtakatifu, mupee ujumbe ya wakati wake ambao Roho Mtakatifu ameleta. Akiikubali, kwa kweli huyo mtu alikuwa ameongozwa na Roho Mtakatifu. Akiikataa, jua tu huyo ni mjumbe wa shetani, ni roho pepo chafu inamuongoza, sio Roho Mtakatifu. Amani ya Kristo ipate kuwa pamoja na wewe. Bye bye.